DWT Habari.
Kwa kutambua sana jinsi kazi ya kanisa kuu zilivyo, mimi ndugu zangu, pamoja na changamoto nyingi tulizonazo kama dini wa kanisa kuu, kwa kuanzia nimeandaa zawadi kwa ajili ya hizi kwaya zetu mbili kwanza. Kwa kuanzia, najua ziko nne na hata hizo zingine zipo katika mawazo yangu, tutafanya jambo kwa ajili yao. Kwa hiyo nikuombe mratibu wa vijana na timu yako mniletee zile zawadi ambazo tumeandaa kwa ajili ya kwaya zetu za Ebeneza na KCC kwanza, alafu kwaya zingine zitakuja baadaye. Kama nilivyosema, nia yangu ni kutaka kila kwaya yetu tuwe na jambo la kufanya kwa ajili yao, lakini kwa wakati mmoja haiwezekani. Tumeanza na kwaya zetu mbili hapa. Tunamshukuru Mungu, hizi ni sanduku ambazo ndani yake zina hizo ngoma za muziki au drums. Ni mpya kabisa.
Kila wenye furaha waseme amen. Baba Askofu Dini wa Kanisa Kuu, naomba niwe na maneno ya kusema ya shukurani kama sabdini kwa niaba ya kanisa. Zawadi hizi umezitoa kwa kanisa, yaani ni kwamba zitatumika kwa upande wa KCC na Ebeneza, lakini umezikabidhi kwa kanisa kwa sababu na wale ambao bado hawajawa waimbaji wa KCC wala Ebeneza wakija kujiunga watatumia. Lakini pia tukushukuru kwa sababu umesema Saki na Tumaini unawawazia mambo fulani. Lakini kwa niaba yao pia nitoe shukurani kwa mawazo hayo, lakini hata kwa ngoma hizi, kwa sababu wataziimbia hata kama mawazo hayaja kwa ajili yao. Kwa niaba ya baraza la wazee wa kanisa, kama dini wetu, umeonyesha moyo wa upendo, moyo wa utumishi, moyo wa kuweka watu pamoja. Na kitu hiki ulichokifanya Baba Askofu, hizi kwaya zote nne, kuna siku moja nilisema hapa, naomba nirudie kusema, kwaya zote hizi nne kwa kazi pale kanisa kuu, sina cha kuwalaumu. Wanafanya vizuri sana sana sana, na nilikuwa nawaza sina namna ya kuwapongeza, lakini Mungu naye kupitia dini mmepongezwa. Dini ni baba yetu, si sawa? Baba akikwambia unamuumiza moyo, we ukaendelea kumuumiza moyo, ujue una tatizo. Amesema kwa kweli hizi kwaya mbili zinamuumiza nini? Sasa akisha sema baba, wewe mtoto uendelee kuumiza, si unamtafutia matatizo? Yeye anatuwazia mema. Sasa sisi kwa nini tumuumize moyo? Ni imani yangu baba dini, imani yangu hao watu ni watu wazima na wamekuelewa kabisa.
Ipo siku utatupa taarifa utakuja kuabudu kanisa kuu. Bila shaka siku hiyo, imani yangu, maana ni watu wazima, nina imani siku hiyo KCC na Ebeneza wataimba wimbo huu, ila wameshangilia Saki. Yaani shida baba bado iko hapo hapo. Hebu KCC na Ebeneza, ipo siku mtaimba pamoja. Baba Askofu, kama dini wa kanisa kuu, mimi ninaye kuwakilisha pale kwa ndio yao, bila shaka maneno haya yatakuwa hata ya kutuma walimu wao watunge wimbo moja, hata kabla ya kuja mimi niusikilize. Halafu nitakwambia dini kule mambo yamekuwa hivi. Lakini mimi nina imani, imani yangu ni kwamba hawana tatizo hawa. Hiyo imeisha. Yaani baba kisha kukwambia si imeisha. Dini nisichukue muda mrefu sana, lakini kwa niaba ya kanisa lenye idara zote, lenye kwaya zote, twebwa bahatuvugatehe turagize ntya. Wenye viti wa kwaya Anania Mbango na Asante Bakira, bila shaka kwa kumshukuru Baba Askofu na bila shaka kwa haya niliyoyasema, yani muonyeshe moyo wa shukurani ninyi wenyewe kwa kurakiana. Waimbaji KCC na Ebeneza tusimame. Asante fundi mitambo, asante fundi mitambo, asante fundi mitambo, asante fundi mitambo. Niombe maboksi haya yanapokwenda, ninyi mrakiane huko. Simameni mrakiane huko. Simameni mrakiane. KCC. Simameni mrakiane.
Kwa kweli sina hata cha kusema kwa niaba ya kwaya. Sisi tuseme asante kwa jinsi unavyotuasa, niseme kwamba na tunajitahidi kufanya kazi kwa kweli kwa weledi kadiri ya jinsi unavyotaka. Nafikiri mwenyewe unaona jinsi kwaya ya KCC pia inavyokwenda. Baba Askofu, sisi kama kwaya ya KCC hatuna cha kusema kwa jinsi ambavyo hujatuacha, lakini pia unaendelea kutushika watoto wako na kutushauri, hasa pale ambapo unaona kwamba tunakwenda tofauti, lakini unatuelekeza na sisi pia tunakusikiliza. Ni kuahidi kwamba kwaya ya KCC hakika itakuwa pia ni ya mfano. Nafikiri hasa pale ulipotoa tamko kwamba tunahitaji kutumia live, nafikiri KCC ilikuwa imeshafanya na haijakuangusha hata siku moja. Na huu sasa ni mwaka wa tatu kwaya ya KCC inapiga live, na ni kuahidi kwamba hakika itaendelea kusaundi siku hadi siku.
Kwa niaba ya kwaya ya Ebeneza tunamshukuru Mungu sana kwa jambo hili uliotufanyia kwa ajili ya huduma yetu. Bwana asifiwe. Na kipekee tunasikia kunyenyekea sana kwa ajili ya zawadi hii ambayo umetupatia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi ya Mungu kwa wepesi zaidi. Na mimi nichukue nafasi kukuahidi kweli hatutakuangusha. Na Kama ulivyosema katika maneno yako, aliimba mwanamuziki mmoja Muhidin Ngurumo alipokuwa anasema baba anawahusia wazazi, basi wale watoto wakasema maneno ya wazazi nimeyasikia. Ule mziki nadhani wale wahenga wanaufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi kwa niaba ya hao wenzangu tumesikia, na kwa kweli wajibu wetu ni kuyafanyia kazi maneno ya Baba Askofu. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi kubwa tena ni ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi, lakini pia kwa unyenyekevu na hofu kubwa sana. Na niwaombe mbele yako waimbaji wa Ebeneza, nadhani tumemsikia baba na baba ameelekeza. Bwana asifiwe. Baba ameelekeza. Basi baba akielekeza, wajibu wa mtoto ni kufuata yale baba anataka. Kwa hiyo niseme tu tunakushukuru sana. Vyombo hivi tutavitunza sana kama mali ya kanisa, ingawa tunavitumia sisi, lakini kama ulivyosema na tunavyoelewa ni mali ya kanisa. Tutavitumia kwa uaminifu mkubwa na kwa uangalifu ili viwe faida kwa uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
DWT Habari.